Yusufu alikuwa na uvumilivu kwa sababu ya akili aliyokuwa nayo. Akili yake ilikuwa si kama akili ya wanadamu, na hekima yake ilikuwa kama si hekima ya wanadamu. Moyo wa Yusufu ulikuwa ni moyo ambao hata ufanyie jambo gani haukuchukii, haukuonei wivu, haujitetei, hauna malalamiko. Sasa Yusufu alipomwambia yule kijana mnyweshaji, hapa nilipo sijafanya chochote na nimeuzwa na ndugu zangu, nimetupwa, nimeuzwa, na leo mpaka sasa nipo jela. Nenda unitetee kule uendako, nenda uniongelee maneno haya. Yule kijana alipotoka hakukumbuka kuweza kumwambia Farao kwamba kuna kijana ambaye hana hatia. Lakini ona Mungu ambavyo anavyojua kumhifadhi mtu. Siku zikaenda, Yusufu hajawahi kusimama mbele ya Farao, na Farao ni hatari sana. Ikafika mahali Bwana Mungu akaleta ndoto kubwa kwa Farao. Farao akaota ndoto na yeye. Ile ndoto aliota Farao, hakuna mtu aliyeweza kufasiri ile ndoto. Mungu akatengeneza bonge la ndoto, akampitika Farao kiguu. Farao kichwa kizunguzungu. Akaita wafanyakazi wake, jamani, niliota ndoto hii, nani anaweza kufasiri? Hamna. Akaita watumwa wake wote, akaita waganga, akaita wapiga ramli, akaita mashujaa, akaita viongozi wakubwa. Kila aliyekuja akisimuliwa ndoto anasema no thank you, no thank you, hamna, sielewi, sijui chochote, sielewi lolote ya kusema na ukweli, yani hamuna chochote. Sasa Farao akasema, hawa wote ambao ninao hadi na waganga na waganguzi na wasoma nyota, hakuna anayeweza kufasiri ndoto. Bwana, Mungu ni fundi. Yaani Mungu akiamua kupiga maboko atawapiga kama ngoma, atawatesa. Ayayayayayaya, achana na Mungu Bwana. Walishindwa kuifasiri dunia nzima, nchi nzima. Kila anayekuja anaguna. Alafu Farao amekaa kama alivyokaa hivi. Samahani kwa sababu Farao kwa amekaa tu hivi, anamwambia, "Hey, nani anaweza kufafanua hii ndoto?" Kila linalokuja. Farao akasema, kumbe hapa na wapumbavu wote, nina wajinga wote, mpaka wasoma nyota, hamna kitu, hamna akili. Bwana, hamna fahamu, hamna hekima. Farao hakujua kama ndoto ni Mungu amesababisha. Maana kuna mtu mwenye haki na akili na hekima yuko mahali ambapo hakuna hatia, na wewe ninasema ya kwamba lazima utachomoka popote ulipotekwa, popote ulipofungwa, Mungu atasababisha kitu cha tofauti. Mungu akasababisha ndoto kwa Farao. Farao akashindwa kufasiri ndoto, akaingiwa na hofu na huzuni. Wale waganga wakashindwa. Farao akaagiza, nitieni waganga wa kila nchi waje, nitieni waganguzi wa kila mahali waje, nitieni wafanyakazi wote waje, nitieni watu wa kila wote.
Farao ndoto aliyoiota, aliotaje? Aliota kwamba ameota ng'ombe aliyenona, aliyeshiba, mwenye mafuta, anatoka kisimani, anapanda mlima. Wakati anamalizia ule mlima, akatokea ng'ombe mwingine aliyekonda, aliyeisha. Wasukuma wanasema mangobo, yani ng'ombe hata futa haina, yani iliyochoka. Na ile ng'ombe iliyochoka na yenyewe ilikuwa inatoka kisimani huko huko, inapanda na yenyewe mlima. Sasa ile ng'ombe iliyochoka ilipokaribia ile ng'ombe iliyonona, ile ng'ombe iliyochoka ikameza zile ng'ombe saba. Maana Farao aliota ng'ombe saba zilizonona na akaota ng'ombe saba zilizokonda, na zote zinatoka mahali pamoja. Ila zilizoanza kutoka mle kwenye kisima ni zile ng'ombe zilizonona, na zile zilizokuwa zimekonda zikawa za mwisho kutoka. Sasa cha ajabu, zilipokuwa zikitoka zilizokonda zikakaribia zile ambazo zimenenepa, zile zilizokonda zikameza zile ng'ombe zote saba zilizonona. Yaani ng'ombe zilizonona zikamezwa na ng'ombe zile ambazo zimefanya nini? Sasa Farao anawaambia wale waganga, waganga wakasema hii ndoto hatuelewi, hatuelewi maana yake. Farao akaendelea kukaa na huzuni. Jamani, hivi ninavyowafundisha mnanielewa kweli? Unajua ninapokufundisha ninakuponya roho na ninakuponya mwili na ninakuponya akili, alafu ninakupa ujuzi wa kutembea juu ya dunia hii. Sema amen. Ninakupa maarifa ya kuwashinda wabaya wako, na ninakupa akili ya kushinda umaskini, na ninakupa maarifa pia ya kukaa kwa kujiamini hata ndani ya nyumba yako. Sema amen. Sasa Farao akawaambia wale watu wakashindwa. Akasema baada ya hizo ng'ombe zilizokonda kumeza hizo ng'ombe ambazo zimenona, hizo ng'ombe zilizokonda nilifikiri labda zitanenepa kama zile ambazo zimemezwa, lakini zimemeza zile zilizonona na hizi zilizokonda ndio zikazidi kuwa mbaya zaidi ya vile ambavyo zilivyokuwa. Yaani zilivyomeza zile ambazo zimenona. Farao alitegemea kwenye ile ndoto angeona wale ng'ombe waliokonda kwamba wamenenepa, lakini cha ajabu akaona wamekonda zaidi ya pale. Ng'ombe saba wanene wenye afya wamemezwa na ng'ombe saba ambao wamekonda. Hata wewe nikikwambia fafanua ndoto haiwezi. Farao akalala tena usiku huo kwenye ndoto hiyo, akaota masuke saba yaliyonona mpaka mezana watoto wazuri, na akaota masuke mengine membamba ambayo yamekonda. Yale masuke yaliyokonda yakaenda yakameza yale masuke saba ambayo ni manene. Sasa yale yaliyokonda ya akafikiri labda yatanenepa, lakini akaona ndio yazidi kuwa mabaya zaidi ya vile yalivyokuwa. Sasa Farao, naomba nisikize vizuri. Yaani kihabari ya miujiza umefika, kihabari ya utabiri umefika, kihabari ya kuponywa umefika. Kwa hiyo wewe nisikilize ili nikuweke mkao wa kupokea majibu yako ya Jumapili ya leo. Sema amen.
Aliwaambia zile ndoto, wote wakashindwa kuelewa. Lakini akatokea yule kijana aliyekuwa gerezani na Yusufu, akasema, oh Mungu wangu, Mungu nisamehe, nisamehe Mungu. Akasema, jamani, nilipokuwa gerezani mimi nimewahi kuota ndoto. Ile ndoto niliyoiota nilikuwa na mwenzangu, yuko Mwibrania mmoja kule jela, alifafanua ndoto zetu. Mimi akaniambia nitarudi uraiani, na mwenzangu akaambiwa yeye atakatwa shingo na atatundikwa kwenye mti na ataliwa na ndege. Na ndivyo ilivyokuwa. Akawaambia wale watu wa Farao, viongozi, na viongozi wakapeleka taarifa kwa Farao. Farao akasema, aya, huyo kijana yuko wapi? Wakasema kijana huyo yuko jela. Farao akasema, nendeni haraka, maana moyo wangu hauna amani, ninaona kama kuna kifo mbele yangu, sina amani leo. Leo ni siku ya tatu, sili wala siogi. Wakatuma wajumbe, wakaenda mpaka jela. Walipoenda jela, wakamkuta Yusufu, wakamwambia, unaitwa na mfalme. Yusufu akasema, huu si ndio muujiza sasa? Hii si ndio kukumbukwa na Mungu? Hii si ndio kitu chenyewe? Yusufu akatoka. Wewe hebu piga makofi na vigelegele tena. Mimi nakwambia hata kama mambo uliyaona ni mazito kiasi gani, naomba uachilie moyo na akili yako. Mungu lazima afanye jambo ndani ya maisha yako tu. Lazima wabaya wako wataona mitihani. Wataona mitihani wabaya wako. Hadi watakuachia. Wataona una afya ya nguvu sana. Siku zimeenda, Yusufu ametulia, moyo wake umebeba hekima, kichwani amebeba akili ya hali ya juu, hana haraka na chochote. Siku saa ilipofika, Mungu akasababisha magumu kwa adui. Yusufu alifatwa kwa magari, alifatwa kwa sio vile alipopelekwa huko yuko shati. Unajua alipopelekwa jela, alipelekwa yuko shati uchi. Tena amepigwa Tanganyika jeki moja matata mpaka jela ndani. Pale nyuma mnanielewa vizuri? Hebu semeni amina pekee kule nyuma. Naomba watumishi mwe mnapita kwa watu, yaani kuna watu hapa wanasinziaga humo humo. Yaani wao ni wazee wa miujiza tu, ila neno hawalipendi. Na ujue neno ndio linalotengeneza afya ndani ya mwili wako na moyo wako, na akili yako inakomazwa, inakuwa kama mwamba ulio imara. Yusufu akafatwa jela, akatolewa jela, akatolewa gerezani, akapelekwa mpaka mahali alipo Farao. Yusufu akawekwa mbele ya Farao. Biblia imeandikwa Yusufu alikuwa ni kijana mdogo sana. Kitendo cha kusimamishwa mbele ya mfalme kwa umri aliokuwa nao Yusufu ilikuwa ni ngumu sana. Biblia inaeleza Yusufu alikuwa ni kijana wa umri wa miaka 30. Siku ile amesimama mbele ya Farao, Yusufu alikuwa ametimiza miaka 30 ya kuishi kwake duniani.
Bwana Yusufu ni kijana mdogo, alishangaa na kustaajabu. Akawaambia wale wafanyakazi wake, wale watumwa, mwiteni Yusufu. Kaitwa mbele. Farao akaanza kuongea ndoto kama nilizoongea. Akamwambia, nimeota ng'ombe, nimeota masuke, nimeota ng'ombe wembamba, ng'ombe wanene wanamezwa na ng'ombe wembamba. Hii ndoto ina maana gani? Nimeota masuke mazuri yaliyochipua, yaliyopendeza, yakamezwa na masuke ambayo hayana nguvu, yaliyokonda. Yusufu akaambiwa, unaweza kufanya kitu hiki? Yusufu akamwambia, mimi siwezi, lakini yuko Mungu anayeweza. Kila utajapo jina la Bwana Mungu, badiliko liwe ndani ya maisha yako wewe na familia yako. Pokea kila upande uone badiliko. Kila unapotaja jina la Mungu, ikiwezekana matatizo yawarudie wabaya wako wote katika jina la Yesu. Yusufu akaambiwa nini maana ya ndoto hizi? Yusufu akasema, ulipoona ng'ombe saba hawa wamemezwa na ng'ombe ambao ni wembamba, ng'ombe saba wanene, maana yake ni miaka 7 ya shibe, ya chakula kuwa kingi sana. Lakini unapoona ng'ombe waliokonda na wanameza ng'ombe walionona, inamaanisha ng'ombe hawa saba, maana yake ni miaka 7 tena inakuja ya njaa kubwa, ambapo shibe ile ya miaka 7 haitakumbukwa tena na mtu awaye yoyote yule. Yusufu anamwambia Farao, unapoona ng'ombe saba walionona, maana yake ni miaka 7 ya shibe. Nchi yote itakuwa na shibe, watu watakula chakula na kusaza, watu watakula na kugaragara. Lakini unapoona ng'ombe saba waliokonda wanameza ng'ombe saba walionona, na wale saba waliokonda hawaonyeshi hali fulani yoyote ile ya kubadilika, badala yake ni kuharibikiwa zaidi. Maana yake kuna miaka 7 tena mingine ya njaa inakuja, hata wale walioshiba hiyo shibe itasahaulika. Sema amina kubwa nisikie tena. Shibe itafanya nini? Yusufu akamwambia Farao, kuna miaka 7 ya shibe na kuna miaka 7 ya njaa. Na unapoona masuke yaliyonona, masuke yaliyochipua, yaliyoota vitu vizuri, na yanamezwa na masuke ambayo hayana chochote, pia ndoto yako ni moja. Yote ni miaka 7 ya shibe na kuna miaka 7 ya njaa. Ila inaanza miaka 7 ya shibe na inakuja miaka 7 ya njaa. Sasa nisikilize mwana wa Mungu, ndo naanza kukuhubiri sasa. Farao alipofafanuliwa ndoto, yale maganga yamekaa yanashangaa. Kijana wa miaka 30 anafunua ndoto za mfalme. Yusufu akatoa ushauri akasema, Mungu amekuonyesha miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Na Mungu alivyo na akili bwana. Ka Yusufu kakamwambia Farao, bwana mkubwa, tafuta mtu mwenye akili kichwani na mwenye hekima inayopita hekima. Mtu mmoja mwenye akili na mtu mmoja mwenye hekima. Haya, swali langu hili hapa. Wote hao wameshindwa kufasiri ndoto. Kuna mtu mwenye akili hata mmoja humo? Kuna mtu mwenye akili hata mmoja?
Maana mtu mwenye akili atakiwa amefafanua zile nini? Mwambie mwenzako utapita katikati ya wabaya wako, utapita katikati yao. Utapita katikati yao. Walioharibu thamani yako utapita katikati yao. Waliosema utakufa kwa haraka utapita katikati yao. Hebu sema nitapita katikati yao.
Nitapita katikati yao.
Yaani leo nakupa akili, nakupa hekima.
Amen.
Sasa Yusufu alipoongea maneno yale, atafute mtu mmoja mwenye akili na mwenye hekima. Farao akauliza wale watu, jamani, hivi kuna swali hapa?
Hakuna.
Tutampata kijana wapi kama huyu wa kufasiri ndoto za mfalme? Farao akasema, wewe kuanzia leo, wewe ndiye kijana mwenye akili na wewe ndiye kijana mwenye hekima, na wewe ndiye utatafuta vyakula, wewe ndiye utakabidhi mamlaka zote za nchi hii na nchi za jirani zote. Wewe ndiye utakao kuwa kiongozi mkubwa. Pokea hatima yako mpya juu ya maisha yako. Hatima ya kufanikiwa iwe juu yako. Hatima ya uponyaji iwe juu yako. Hatima ya heshima iwe juu yako. Utapita katikati ya wabaya wako wote. Waliokukataa wakasema wamemaliza kazi. Waliokuzika wakasema wamekuzika, hawakujua wamekupanda ili wote baadaye. Lazima kibao kinakwenda kubadilika, kipindi kinaenda kubadilika. Adui zako watatabika sana, watakuona Mungu anakuinua, wataona unaongezewa heshima, wataona unaongezewa nyota, wataona unaongezewa fahamu. Utakuwa na akili kupita wao, utakuwa na ufahamu kupita wao. Hata wakitupa silaha zao zitawarudia wao wenyewe. Sema amen. Mwambie mwenzako Mungu anakwenda kusababisha magumu kwa adui.